Historia. Historia.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi cha historia na asante baba. Kama nilivyotambulisha, kipindi ni historia na ni watu wengi ambao wamekuwa wakiguswa na maisha yale ambayo pengine mababa zetu wa kiroho wanayaishi na watu mbalimbali. Na mimi binafsi ni moja kati ya watu ambao ningefurahi sana kuisikia historia ya Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi mpaka hapa alivyo hivi sasa. Labda kwa kwanza mwanzoni kabisa, wakati tukiwa tunamzungumzia Yuda Tadei, alikuwa ni mtu wa aina gani kuanzia kuzaliwa kwake? Karibu baba.
Kwanza niseme sio jambo la mazoea kwangu kuongea juu ya nafsi yangu. Manake nikizoea sana kuongea juu ya nafsi yangu sio fadhila. Tumeitwa tuongee juu ya Kristu Mwokozi, juu ya habari njema na juu ya kanisa lake. Kwa bahati na huruma ya Mungu, basi nimekuwa sehemu ya mwili wa Kristu, yaani kanisa. Na nadhani ndiyo maana hata mnataka nizungumze pia juu ya historia yangu kwa ufupi. Mimi nimezaliwa katika mtaa unaoitwa Mulo, Kilema, Moshi. Nilizaliwa tarehe ya 30 mwezi wa 12 mwaka 1953. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya baba na mama Peter, baba Peter Sinare Shayo ambaye kwa sasa ni marehemu, na mama Maria Mrina ambaye ni mzee anaishi huko tulikozaliwa. Kama nilivyosema, mimi ni mzaliwa wa kwanza kati ya watoto 9 katika familia hiyo. Tumebahatika wawili kuitwa tukawa kwenye daraja takatifu, mimi na mdogo wangu wanne ambaye pia ni padre Mkapuchini anayefanya kazi sasa katika maeneo ya jimbo la Dodoma, jimbo kuu la Dodoma. Nilibatizwa nikiwa mdogo mchanga, nadhani nilikuwa na takriban wiki moja. Hiyo nimebatizwa mwaka wa 54 mwezi Januari. Nimepata komunyo ya kwanza parokiani Kilema mwaka 1964 na kupewa kipaimara katika parokia hiyo hiyo mwaka 1965. Shule ya msingi nilisoma katika shule ya Lego Kilema, na baada ya masomo katika shule hiyo nilijiunga na seminari ya jimbo St. James ambapo nilipata elimu ya sekondari. Kutoka St. James nilienda Kibosho ambapo nilisoma masomo ya falsafa, na baada ya falsafa nikaingia kwenye mafunzo au malezi ya kitawa huko Kasita kwa ajili ya shirika la Kikapuchini ambalo mimi ni mmoja wao au mshiriki, mwanashirika. Nilifunga nadhiri za kwanza mwezi Januari mwaka 77, na baada ya hapo nikarudi kuendelea na masomo ya seminari huko Kipalapala ambapo nilisoma kuanzia 77 mpaka 80 mpaka 79. Mwaka 80 nikaenda mwaka wa kichungaji ambao sehemu kubwa niliufanyia huko Mahenge katika parokia inayoitwa Ruaha, na baadaye katika nyumba ya malezi ya Sofi huko huko Mahenge nikiwa mlezi wa wapostulanti. Nimepewa ushemasi, nilirudi seminarini Kwa mwaka wa mwisho, mwaka 81 Januari, nikapewa daraja la ushemasi mwezi Julai mwaka huo wa 81 na daraja la upadre mwezi Novemba mwaka wa 81. Mara baada ya upadre, wakuu wa shirika walinituma kufanya kazi ya malezi. Nilikuwa naibu mlezi wa novisi katika nyumba yetu ya Kasita, na papo hapo nikawa pia naibu mkurugenzi wa miito na mlezi wa vijana wanaotafuta kujiunga na shirika. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka 82 mpaka 84 nilijikuta naishi Kasita au Dodoma kulingana na ilivyohitajika kwa ajili ya kuwaelekeza hao vijana waliokuwa wanatafuta kujiunga na utawa. Mwaka 84 nilitumwa kusoma Roma. Shirika liliamua nisome falsafa, nikapata kujiunga na chuo kikuu cha Gregoriana ambacho ni cha Wajesuiti, na nilisoma hapo huo mwaka 84 mpaka Juni mwaka 86 nikatunukiwa shahada ya masters au licentiate. Nilirudi nyumbani kwa kipindi kifupi kusaidia novisiati kwa sababu mlezi wa novisi aliugua, lakini kuelekea mwisho wa mwaka ule wa 86 nikarudi tena Roma kuanza kushughulikia shahada ya udaktari ambayo nimeifanyia kazi na kutunukiwa mwezi Februari mwaka 89. Ni bado katika chuo hicho hicho kikuu cha Gregoriana. Baada ya kumaliza masomo nilirudi nyumbani, na kwa busara, niite busara ya ajabu, wakuu wangu wa shirika waliamua kunituma kuwa paroko katika parokia ya ndani ndani sana kijijini, mahali panapoitwa Mchombe au Mngeta katika jimbo la Mahenge wakati ule, leo ni katika jimbo la Ifakara. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu ya mazingira niliyokuta, lakini pia kwa sababu ya mazingira nilimotoka, mazingira ya chuo. Lakini nimesema ilikuwa uamuzi wa busara sana kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ni kipindi pekee ambacho katika maisha yangu nimeweza kuhudumia parokia moja kwa moja kama paroko. Hakikuwa kirefu, kilikuwa miezi 5. Kwa hiyo kabla ya kuwa askofu, mang'amuzi yangu ya uparoko yalikuwa miezi 5. Lakini ilikuwa miezi 5 mizito, miezi 5 ya kazi ngumu, na miezi 5 pia ya kujifunza kwa faraja kubwa hali na mwelekeo wa kanisa hapa kwetu Tanzania. Nusu ya pili ya mwaka ule mwezi Septemba nilitumwa Livingstone, Zambia, ambapo nilianza sasa kazi ya kufundisha katika chuo chetu cha Kifransiskani kwa wanafunzi wa falsafa. Nilifundisha pale kuanzia mwaka 89 mpaka mwaka wa 91 tulipohamia Lusaka katika mazingira mapya ya chuo chetu, na pale nilifundisha kuanzia hiyo 91 na mpaka mwaka wa 94. Kwa mwaka wa 94 kulikuwa na mkutano mkuu wa shirika letu, na bila mategemeo wala matarajio yote nikachaguliwa, wanasema in absentia, kwa sababu sikuwa kwenye huo mkutano, wakanichagua kuwa,
Historia. Historia.
kwa sababu sikuwa kwenye huo mkutano, Wakanichagua kuwa mmoja wa lile jopo la viongozi wa shirika wanaomsaidia mkuu wa shirika kuliongoza shirika duniani. Kwa hiyo ilibidi niache kazi ya kufundisha kule Lusaka na nikaenda Roma nilikofanya kazi kuanzia mwaka huo wa 94 mpaka mwaka wa 99 nilipoitwa na kuambiwa kwamba Baba Mtakatifu ameamua kunituma Mbulu kama askofu wa jimbo la Mbulu. Nilirudi nyumbani Tanzania na kuwekwa wakfu kama askofu wa Mbulu mwezi Mei tarehe 16 mwaka wa 80 na mwaka wa 99, samahani, mwaka wa 99. Nimefanya kazi kule Mbulu kwa furaha kubwa. Nasema furaha kwa sababu licha ya kwamba sikuwahi kuishi kule wala watu hawakuwa wamenifahamu kabla, lakini toka siku ya kwanza walinipokea kama vile wananifahamu, wananikubali, na nikafanya kazi nao, nikafungamana nao, na niseme mpaka leo mang'amuzi ya Mbulu bado yako yana mizizi katika akili, moyo na nafsi yangu. Nilipodhani kwamba sasa nimeizoea Mbulu tunaweza tukapaa, siku moja mwezi Novemba mwaka 2004 Nuncio akaniita akaniambia Baba Mtakatifu ameamua kunihamishia Dodoma, na akanieleza matashi ya Baba Mtakatifu ni yapi. Basi nikasema nitatii, nitayafanyia kazi. Nimeenda Dodoma nikasimikwa tarehe 20 mwezi Januari mwaka wa 2005, na nikaanza kazi pale Dodoma kama askofu wa Dodoma. Tumeenda nao vizuri. Niseme ulikuwa mwanzo mgumu, naomba nisiingie kwenye details, lakini kulikuwa na changamoto sio haba.
Sio sawa na Mbulu.
Asante. Lakini kote ilikuwa ni kazi ya Mungu. Na wakati naendelea na utume wangu katika jimbo la Dodoma, nilibaki kuwa askofu msimamizi wa jimbo la Mbulu mpaka ilipopata askofu mwaka 2006 mwezi Julai. Mwaka huo 2006 ulikuwa pia mwaka wa uchaguzi katika baraza letu la maaskofu, na maaskofu wenzangu wakanichagua kuwa rais wa baraza. Nikaanza hiyo kazi ya kuwa rais wa baraza kuanzia mwaka wa 2006 kwa vipindi viwili mpaka mwaka 2012. Hapo katikati tena, kabla sijamaliza hicho, alifariki rafiki yangu na baba yangu mzee nani Askofu Anthony Mayala, na mara nyingine tena Baba Mtakatifu akasema, bwana, unahamia Mwanza. Kwa hiyo nikahamia Mwanza ambapo niliwasili mwezi Januari tarehe 7, no, tarehe 8 na kusimikwa tarehe 9 mwaka wa 2011. Nimefanya kazi huko Mwanza kuanzia kipindi hicho cha 2011 mpaka 2018 mwaka jana, ilipompendeza tena Baba Mtakatifu Francis kunihamishia Dar es Salaam, ambapo kwa takriban miezi 11 sasa nimeishi nikifanya kazi kama askofu mkuu mwandamizi mpaka alipostaafu rasmi wiki iliyopita mtangulizi wangu Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo, na mimi basi kupaswa kuchukua nafasi ya kuliongoza jimbo na hii ni wiki ya kwanza.
Hongera sana baba, na ama kwa hakika tunakuombea na tuna imani hakuna jambo ambalo litakuwa gumu kwa upande wako.
Na basi wakati huu ni wakati ambao tunampongeza baba yetu Mwadhama Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, baba yetu Polycarp Kardinali Pengo, na ni wakati ambao pia tunakupokea wewe kama mchungaji wetu mkuu mpya hasa kwa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Unafikiri nini hasa ambacho kitakuwa kipaumbele chako katika kuhakikisha kwamba utume huu unakwenda vizuri bila kuonyesha bonde lolote?
Kwanza ya kutaja kipaumbele changu binafsi, naomba niwarudishe kwa Paulo Mtume. Paulo Mtume anatupa picha sahihi ya kanisa Katoliki. Ili kanisa ni kazi ya Kristo, ni mwili wa Kristo. Na sisi bila mastahili yetu kwa awamu mbalimbali tunapewa fursa ya kuwa washiriki katika kulihudumia kanisa la Kristo. Kwa hiyo Paulo Mtume anasema fulani ameotesha, fulani amemwagilia, fulani amepalilia na kadhalika. Hao wote kila mmoja anachangia usitawi wa kanisa kwa wakati wake na kwa kadiri alivyojaliwa na Mungu. Kwa mantiki hiyo, singepaswa kuwa na kipaumbele changu mimi. Napaswa kuzingatia kipaumbele chake Kristo. Na nikifanya hivyo, ina maana kwamba nitamsikiliza Roho Mtakatifu ambaye anazungumza kwa njia mbalimbali. Atazungumza kwa njia ya neno la Mungu, atazungumza kwa njia ya watendakazi wenzangu, atazungumza kwa njia ya waamini tunaowahudumia, atazungumza kwa njia ya jamii tunamojikuta, atazungumza kwa njia ya mambo yanayoibuka, atazungumza kwa njia ya mazingira ya kisiasa, mazingira ya kiuchumi, mazingira ya kijamii, mazingira ya kiroho na kimaadili ambayo ni ya wakati wetu. Sasa kazi kubwa ni kupambanua vile ambavyo ni vipaumbele vizito katika hayo mazingira anamotukita Roho Mtakatifu na kuvifanyia kazi. Kwa sasa hivi ninaweza nikasema hivi, nikilitazama kanisa nililokabidhiwa la Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ni kanisa ambalo lina uhai mwingi. Nikisema lina uhai mwingi unaweza kuniuliza kivipi? Lina uhai mwingi kwa sababu sehemu kubwa ya wana kanisa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni watoto na vijana. Hiyo ndiyo sura ya kanisa, lakini pia ndiyo sura ya jamii ya Kitanzania. Huo ni utajiri ambao lakini unatupa madai makubwa.
Historia. Historia.
Wanapaswa kuwa ni watendaji hai na mashahidi wa utendaji wa Mungu katika jamii. Lakini ili wawe watendaji hai ni lazima wajue msimamo na mafundisho ya kanisa kuhusu masuala mbalimbali ya jamii ni upi. Pengine mtaniuliza hayo masuala ya jamii kwa unayozungumzia kwa ujumla tuelewe kama yapi? Kwa haraka tu, kuna masuala yanayohusu kazi. Swala la kazi ni pana, ni zito na linamgusa kila mmoja. Maana ya kazi, fursa ya kazi, changamoto za kazi na kadhalika. Swala lingine ni masuala ya haki. Jamii yoyote inayotaka kumpendeza Mungu au kusitawi ni lazima iwe jamii inayoelewa na inayomiliki jukumu la kushughulikia haki.
Jambo la tatu ni amani. Amani ni zawadi, lakini papo hapo amani ni wito na utume. Kila mmoja mwana kanisa anategemewa kwa jina la Kristo awe mjumbe wa amani, na amani ya kweli, sio amani ya lele mama, sio amani ya kubabaisha. Amani ya kweli ambayo inamgusa mtu na wenzake na mazingira yake na Mungu wake katika mapana yake yote. Jambo lingine ambalo tunalikuta kwenye mafundisho ya kanisa kuhusu jamii ni masuala ya maendeleo kwa ujumla. Maendeleo yanapatikanaje? Mimi mchango wangu katika maendeleo kama mtu wa Mungu ni upi? Na kadhalika. Jambo lingine ambalo tunaweza kulikuta kwenye mafundisho ya jamii, alafu niachie hapo, kuna masuala ya elimu. Elimu tunayotakiwa tupate au tuitoe ni ipi? Kwa malengo gani? Na iwe na mrejesho gani katika maisha ya huyu mtu anayeelimishwa? Basi yako mengi. Hakuna kipengele katika maisha ya mwanadamu ambacho ukikuti kimeguswa au kufanyiwa kazi katika mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Kwa bahati mbaya, waamini wengi hawajapata fursa ya kukitwa, ya kusimikwa ndani ya hayo mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Kwa hiyo tunayo kazi ya kufanya hapa. Jukumu lingine linalopaswa kuwa kipaumbele katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea kusogezwa karibu na watu. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alipoingia Dar es Salaam alikuta parokia 20. Amefanya kazi kubwa akishirikiana na waamini aliyopewa na Mungu, na mpaka amestaafu wiki iliyopita ameacha zikiwepo parokia 117, 18. Hiyo ni kazi kubwa, na uwezo ukasema kwamba kazi imekwisha, hasa ukizingatia kwamba jiji la Dar es Salaam linaendelea kuvuta watu wengi kutoka mikoa yote, majimbo yote, na wanapokuja sio kwamba wanakaa wote hapa city center, wanazagaa huku na huko, wanaanzisha maisha, wanaanzisha familia, na huku wanakojipanga wanahitaji huduma za kikanisa ziwepo. Tutapenda kuendelea kushirikiana na wadau wote wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba huduma za kichungaji zinapatikana kwa ukaribu kwa ajili ya wanakanisa wote.
Nikushukuru sana baba katika nafasi hiyo, na ama kwa hakika umeenda mbele zaidi na tukaweza kufahamu mambo mengi zaidi ambayo pengine tulikuwa hatuyafahamu. Ninaomba nikurejeshe tena nyuma kidogo katika historia. Kama ilivyo kawaida kabisa, hakuna sehemu ambayo ina mafanikio bila ya kuwa na changamoto hata kidogo. Nitaomba unirudishe nyuma kidogo katika historia yako ambayo tumeweza kuiangalia kwa undani zaidi. Ni sehemu gani ambayo ulifikia ukaona kabisa hiki hapa kinaninyima fursa ya kuendelea mbele, na ni yapi ambayo uliyaona kabisa yale yalikuwa ni marahisi kwako?
Hili ni swali ambalo sikulitegemea. Naomba niseme katika maisha, kwa huruma ya Mungu, sijawahi kufika mahali ambapo nimeona kwamba hapa pameshindikana. Haina maana kwamba changamoto hazikuwepo. Changamoto zilikuwepo, lakini sijafika kwenye ukingo ambapo hapa nimeona ni pa kukatiza tamaa. Labda niseme kwamba katika mwanzo au chimbuko, wazazi wangu hawakuwa watu wenye uwezo mkubwa wa kiuchumi.
Walikuwa watu wa kawaida kabisa, watu wadogo. Na kwa sababu hiyo mimi na wadogo zangu tumesoma kwa shida. Lakini namshukuru Mungu kwamba kwa sadaka kubwa wazazi wetu walihakikisha kwamba kila mmoja wetu anasoma. Kila mmoja wetu anasoma. Tulikuwa 9 na wote tulipelekwa shule. Sio wote tumefikia chuo kikuu, lakini walau kadhaa tulifikia kiwango cha chuo kikuu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na ninapotazama tulikotoka na waliko vijana wa leo, huwa naona leo wana fursa nyingi, lakini hawana ukarimu kama ule waliokuwa nao wazazi wangu. Kama kijana wa leo ukimwambia awe na watoto watatu wanne, atakwambia watakula nini, watasoma wapi na kadhalika. Lakini wanaokuambia hivyo utakuta wana mshahara au kipato cha uhakika ukilinganisha na walivyokuwa wazazi wangu. Kwa hiyo ninafikiri inafaa sana wale walio vijana leo wajitazame, wajikusanye, waweze kuwa washiriki makini zaidi wa kazi ya Mungu ya uumbaji, lakini pia kazi ya Mungu ya kulea. Haitoshi kuumba, ni muhimu kulea. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unaweza kukuta wamezaliwa watoto lakini wazazi hawana muda kwa ajili yao. Wanaweza wakawapa kila kitu wanachohitaji, vyombo vya kuchezea, vyombo vya kusomea na kadhalika, lakini ukakuta hawa invest muda kwa ajili ya hao watoto. Kama mtoto anamuona mzazi wake labda mara moja kwa wiki, haitoshi. Inafaa wazazi wapate muda wa kukaa na watoto, kuzungumza nao, kuwaelekeza, kutazama homework zao na hata kujibu maswali wanayoibua. Ndio.
Nikushukuru sana baba, pengine tukiwa tunaelekea elekea ukingoni, ningetamani walau kwa mara ya kwanza uweze kuzungumza na Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam mara baada ya kupata kuteuliwa kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Inaweza katika hali ya kuwatia moyo pale wale ambao wanafikiria kwamba wametengwa, wako pembezoni mwa jamii, pia natamani uweze kuzungumza nao maneno mawili matatu. Karibu sana baba.
Asante. Labda nisahihishe kidogo tu. Waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wamenisikia mara nyingi. Tangu nilipoteuliwa, na kuteuliwa kwangu kulitokea mwezi Juni mwaka jana. Tangu nilipohamia Dar es Salaam ambapo ni kulifanyika tarehe 9 mwezi tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa hiyo wamenisikia sana. Hapa kilichotufanyika wiki iliyopita hakuna uteuzi mpya uliofanyika, ila tu kulikuwa na kuthibitishwa kama askofu mkuu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo katika hiyo hali ya kuthibitishwa na kuchukua sasa majukumu kamili ya kuliongoza Jimbo Kuu la Dar es Salaam, naomba niwaambie wanajimbo na watu wote wenye mapenzi mema haya yafuatayo. Nawaomba tuendelee kusafiri pamoja kama familia ya Mungu. Katika hili napenda kuungana na Baba Mtakatifu Francis ambaye anashikilia kama kauli yake au kama kauli mbiu synodality, usinodi. Sinodi ikiwa na maana ya kushikamana, kwenda pamoja, kushirikiana, kuwa kitu kimoja kama atakavyo Kristo. Naomba tushikamane, walei, Watawa, wakleri, kila mmoja ajisikie nyumbani ndani ya kanisa. Jambo la pili, naomba tujitahidi kuelewa mazingira tunamoishi imani yetu na kuipigania imani yetu. Tuipiganie kwa kuishi kiadilifu zaidi sisi wenyewe, tuipiganie kwa kuifafanua kwa wengine, lakini tuipiganie kwa kuhakikisha kwamba kila mmoja kadiri alivyojaliwa na Mungu anakuwa ni mtendaji hai katika kanisa la Mungu. Bila shaka tuepuke kukinzana au kuwekeana vivuli. Twende kila mmoja akiheshimu uwepo wa wenzake, karama za wenzake na wito wa wenzake ndani ya kanisa. Ninaomba pia kwa wote tuzijali familia zetu. Familia zetu ziwe kweli kanisa la nyumbani. Kwa mkao huo tunaweza tukafika katika mwelekeo na mtiririko ambao unakuwa na tija kwa kanisa lote. Kwa miaka mingi sasa tuna jumuiya ndogo ndogo, na jumuiya zimekuwa au zinatakiwa ziwe ni mbinu ya kuinjilisha. Naomba jumuiya zihuishwe, jumuiya ziwekwe sawa kusudi ziwe kweli ni kanisa la ujirani, kanisa linalotakatifuza, linalofundisha na linaloratibu mtiririko wa maisha ya waamini. Nawatakieni nyote kila laheri na baraka. Naomba sana sala zenu na mjue kwamba kila mmoja wenu yuko katika sala zangu kila siku. Asanteni.
Historia. Historia. Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.